Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limeanza uchunguzi dhidi ya askari 9 wanaodaiwa kufyatua risasi pindi wakiwa wamelewa na kumjeruhi mkazi wa mtaa wa Majengo Mapya eneo la Mabatini mjini Mwanza.
Hii ajali. Hii ajali ndio iliyopelekea mpaka askari wakajivuta hapa, sio?
Ndio.
Yes. Kwa kutokana na maelezo wanazungumza hapa kwamba kuna askari wamekuja hapa walikuwa katika hali ambayo sio sawa sawa.
Ndio.
Sasa ndio hapo tumepata maelezo, sisi tuweze kuchukua hatua inayostahili dhidi yao.
Ndio.
Kwa sababu tunatuma askari kwenda kulinda watu na mali zao.
Ndio.
Sio kwenda kufanya vitendo ambavyo ni kinyume na sheria na utaratibu ambao tumewaelekeza kwenda kufanya. Yote hayo tumeyapata, ndio maana tumechukua haya maelezo. Sasa maana kuna maelezo kwamba alikuwa amepiga tungi. Sasa tutapata maelezo, sisi tuchukue hatua inayostahili. Thank you very much. Nimeona waharibifu, nimeona kuna hiyo wala askari nimeelekeza akae lock up kwa hatua zetu za kinidhamu. Sawa?
Awali mwenyekiti wa mtaa huo Kasim Mitimingi alimtaja aliyejeruhiwa kwenye tukio hilo lililotokea usiku wa kuamkia Agosti 9 kuwa ni Edith Lucas ambaye ni mke wa mwenyekiti wa mtaa huo Boniface Ntobi.
Ukuta wa nyumba ya mwenyekiti wa mtaa ndugu Ntobi Boniface Ntobi. Lakini baada ya kugonga, mwenyekiti alikuwa yuko ndani na familia yake, ilibidi atoke nje kuangalia kuna nini. Lakini baada ya kutoka huku nje, akaja akakuta kuna gari haisi imegonga ukuta wa nyumba yake na umebomoka. Akauliza, hii gari mwenye gari ni nani? Baada ya muda kidogo akapatikana kijana mmoja ambaye anaitwa Riziki, ni dereva bodaboda. Huyo dereva bodaboda ndiye aliyepewa gari na kondakta wa gari hiyo haisi, kwa maana ya kwamba hiyo gari dereva wake hakuwepo. Sasa basi, kilichofanyika hapo, mwenyekiti akasema sasa mimi ninachotaka nimpigie OCS wa Mabatini Masambiro ili kusudi anitafutie hawa askari wa usalama barabarani waje waangalie hili tukio. Baada ya kusema hayo, tumekaa muda mchache tu, ilikuja gari moja ya polisi. Ilipofika walianza kuuliza kwamba kuna nini? Kuna tukio la ajali ya gari imegonga nyumba. Na dereva yuko wapi? Mwenyekiti wa mtaa akawaambia dereva yuko hapo. Sasa alikuwa amesimama yule kijana pamoja na mjumbe mmoja anaitwa Robert Kurwa Kisula, wamesimama pamoja. Sasa wale askari, kuna askari mmoja mfupi mnene alikuwa na silaha, alikuja direct akamkaba nani yule mjumbe Robert Kurwa Kisula, akamkaba. Baada ya kumkaba, mwenyekiti akasema sio huyo, huyo ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Akatokea askari mwingine akaja akamkaba mwenyekiti wa mtaa, akampiga mtama, akaanguka chini, akaanza kukanyaga kanyagwa matope nani mateke. Na huyu bwana Kulwa akaanza kupigwa sasa humu ofisini, ndio ikasababisha mpaka haya makabati kuvunjwa. Baadaye wakatoka nje. Kutoka nje, mke wa mwenyekiti wa mtaa akatoka ndani kuja kwamba jamani, mume wangu mnampigia nini? Sasa hapo ndo ilikuwa shida. Yule aliyekuwa anampiga huyu mjumbe Robert Kulwa Kisula akaenda akamkamata yule mama sasa, mke wa mwenyekiti wa mtaa. Piga piga yule mama mpaka nguo zikadondoka. Akakimbilia ndani, akamfuata huko huko. Na mwenyekiti naye akakimbia ndani, ameshachaniwa nguo. Wanaenda kuvaa nguo, muda si muda wameshaingiliwa kule kule chumbani. Sasa mwenyekiti anapigwa na mwanamke anapigwa. Yule mama mpaka nguo zote zikavuka, yaani akabaki kama alivyozaliwa. Akawa anapiga kelele. Sasa kulikuwa na watu kwa nyuma kule, wakasema sasa nyie mnamuua huyo mama, hamtoki humu ndani. Ndio wakaanza kupiga risasi. Wamepiga risasi kule ndani, risasi hizi mbili. Moja ikaenda ikapiga ukuta kwa sababu ni zege, ikakwama pale. Na baada ya kukwama ndio ikawa imepatikana risasi hii moja. Lakini jumla ya risasi zilizotumika ambazo tumeshaziokota, hii ni ya 17 idadi yake.
Hii ni risasi ya SMG. Baadhi ya risasi walizopiga kule ndani zilimjeruhi mke wa mwenyekiti wa mtaa ambaye anaitwa Edita Lucas. Alijeruhiwa kwenye mguu na mpaka sasa hivi alipelekwa jana hiyo mpaka Seketule, lakini Seketule ikashindikana, ikabidi apelekwe Bugando.
Edita Lucas Ntobi.
Naye shuhuda wa tukio hilo ananena.
Mama wa humu ndani akatoka hapa. Jamani, kwa nini mnampiga mume wangu? Amewafanya nini? Mama kwa sababu ilikuwa ni muda wa kulala, mama alitoka jinsi ya ana nguo moja, wakamdaka, wakaanza kumpiga. Mama yule, mama watu akakimbilia humu ndani. Baada ya kumkimbilia humu ndani, mapolisi wakamfuata. Kumfuata sisi raia tukazunguka kwa nyuma kule. Tukaanza kusema jamani, huyo mama mnataka mumbake. Polisi akafyatua risasi. Pa, risasi ya kwanza. Pa, risasi ya pili. Kilichofuata tunasikia kelele kwa mbali baada ya kukimbia sisi, jamani wamenipiga risasi, wamenipiga risasi. Ndio tukasogea karibu na fence ya kanisa. Tuangalie mama watu anambebelea juu juu. Wakamuingiza kwenye defender, kichwa jili sielewi.